Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibina sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatu fil iman wa fil islam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi wa umma huu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuko tunapata shida nyingi sana za maisha, tunapata matatizo ya kimaisha, tunaumwa lakini hatujui suluhisho lake tupate wapi matatizo yake. Ndugu zangu, nawaletea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anatukumbusha, anasema tadawwa ibadallahi fa inna Allaha lam yadha da'an illa wadha lahu dawaa. Bwana Mtume anatukumbusha, anasema tafuteni dawa enyi waja wangu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba ugonjwa isipokuwa kila ugonjwa ameumbia dawa. Wewe ambaye unaumwa, una maradhi uko nyumbani, wewe ambaye kila muda unasumbuka na matatizo, tunaamrishwa sisi kutafuta dawa, kutafuta msaada kwa Mwenyezi Mungu. Jitibie kwa maradhi yako. Usikae na maradhi ukasema insha Allah, wakati Mwenyezi Mungu ameshatuamrisha, ameshatuelekeza namna gani ya kuondokana na matatizo kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuumwa ni ibada, lakini ibada hii Allah ameonyesha, ameelekeza namna gani ya kuondokana na makadirio haya kwa utaratibu ambao umeruhusiwa. Bwana Mtume atufundisha tutafute dawa pale tunapoumwa, tunapokuwa na shida na matatizo, basi tufuate utaratibu ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum ala man itabal huda.